Uhali gani mtazamaji wa Gift Online TV, nikukaribisha tena katika kutazama kipindi chako pendwa cha Live Theater, maisha na upasuaji. Na siku hii ya leo tutakwenda kuzungumzia madhara ya kutumia chombo cha moto pasipo usajili. Wewe dereva ambaye unatumia chombo cha moto bila usajili, kuna madhara ambayo yanatokana na hiyo chombo ambacho unakifanya. Kwa hiyo endelea kutufuatilia, usichoke kututazama. Mimi ni Esther Mamkwe, nipo na Tobias Kisima pamoja na mgeni hapa atakwenda kujitambulisha kwa nafasi yake, lakini pia yeye ndiye atakayezungumzia kwa undani zaidi madhara yatokanayo na kutumia chombo cha moto pasipo na usajili. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndio.
Kwa majina naitwa Sergeant Samora Jonathan.
Okay.
Natokea kitengo cha usalama barabarani, elimu kwa umma, mkoa wa Kilimanjaro.
Ndio. Tunazungumzia madhara ya kutumia chombo cha moto pasipo na usajili na mada hii ambayo utakwenda kuzungumzia. Lakini kabla ya kufika huko, tungependa kujua huu usajili ni usajili wa namna gani?
Asante sana. Napozungumzia usajili ni kwamba ni usajili ni kama vile kufanya uhakiki wa hivi vyombo ili viweze kutambulika kwa wepesi na kwa haraka zaidi.
Okay. Ndio.
Na ninapozungumzia kama ilivyokuwa mada ya leo kwamba madhara ya kuendesha chombo cha moto pasipo kuwa na usajili.
Ndio.
Usajili inamaanisha kwamba usajili wa plate number katika vyombo vile. Na niseme tu ya kwamba sheria ile ya usalama barabarani sura ile ya 168, sheria ile imeweza kuzungumzia na kukataza yeyote kuendesha chombo cha moto pasipokuwa na usajili.
Okay. Ndio.
Ukisoma kile kifungu cha 13 cha sheria hii ya usalama barabarani sura ya 168 kama ilivyofanyiwa marekebisho 2023, imezungumzia na kusema hivi: hairuhusiwi mtu yeyote kuendesha chombo cha moto pasipo kuwa na usajili.
Okay. Ndio.
Ina maana sasa hapa ni kwamba vyombo vya moto, nazungumzia pikipiki pamoja na magari pamoja na vyombo vingine vya moto ambavyo vinavyotumia barabara.
Okay. Ndio.
Na usajili ninayozungumzia, na uzungumzia usajili ambao usajili uko aina mbalimbali. Kuna usajili wa haya magari yanayoanziwa na herufi T na usajili wa vyombo vya moto vya mashirika mbalimbali, taasisi mbalimbali.
Okay. Okay.
Nakutana navyo vile vyombo na vinapaswa viweze kuwa na usajili.
Okay.
Sawa, ni vyombo vya usafiri ndivyo ambavyo vinaongoza kwa kutumika katika barabara zetu. Pengine chombo ambacho hakijafanyiwa usajili ni miongoni mwa sababu ambazo zinaweza kusababisha uhalifu.
Ni sahihi kabisa kwamba kama sheria imesema kupitia kile kifungu cha 13 kwamba hairuhusiwi yeyote kuendesha chombo cha moto pasipokuwa na usajili, na yeyote atakayefanya hivyo atabainika ametenda kosa.
Okay.
Na hao watu wote ambao wanaendesha vyombo vya moto pasipokuwa na usajili, kwanza wamevunja sheria, pili wakati mwingine ni watu ambao wanakuwa na nia ovu katika jamii yetu. Chombo cha moto kinaendeshwa bila usajili, hata kikisababisha ajali au kikihusika katika uhalifu, inakuwa ni vigumu zaidi kuweza kukibaini na kuweza kukigundua.
Sawa, na chombo ambacho hakijasajiliwa kinaathiri vipi usalama wa barabara?
Asante sana. Chombo ambacho hakijasajiliwa kinaathiri masuala mazima ya usalama barabarani.
Okay.
Kwanza kabisa ni uvunjaji wa sheria za usalama barabarani, hiyo nayo ni athari. Athari ya pili kwamba chombo hiki hata kisababisha ajali na kukimbia, inakuwa ni vigumu zaidi kuweza kukigundua. Kwa athari zake ni kama hizo. Na athari nyingine, akikamatwa dereva ambaye anaendesha chombo cha moto pasipokuwa na usajili, anaweza akachukuliwa hatua za kisheria ikiwemo kufikishwa mahakamani. Na pindi ambapo atakapofikishwa mahakamani, sheria ile imezungumzia na kusema ya kwamba anaweza akahukumiwa kulipa faini au kifungo au vyote kwa pamoja.
Okay.
Lakini sheria ikaenda mbali zaidi na kusema ya kwamba inaweza ikastaifisha chombo cha moto husika na kuwa mali ya serikali.
Okay.
Sawa, moja kwa moja mtazamaji wa Gift Online TV, kipindi hiki kinapewa nguvu kabisa na maji ya uzima, na maji haya yanapatikana ndani ya huduma ya Mlima Moria Ministry tu na sio mahala pengine. Huduma ya Mlima Moria Ministry inapatikana maili 6 Msasani mkoani Kilimanjaro. Ili uweze kufika hapa, kama unatokea Moshi mjini, pana gari inayoenda maili 6, mwambie kondakta au dereva kushushie kituo cha mashine. Utarudi nyuma kidogo, utakutana na bango kubwa kabisa la huduma za Mlima Moria Ministry. Ukishuka na barabara hiyo moja kwa moja utaona kanisa, utakuwa umefika katika huduma ya Mlima Moria Ministry. Lakini kama unatokea Arusha, pana gari inayokuja Moshi, vile vile pia utashukia kituo cha mashine, lakini wewe utavuka barabara. Ukishavuka barabara utasogea mbele kidogo, utakutana na bango kubwa kabisa la huduma za Mlima Moria Ministry. Ukishuka na barabara hiyo moja kwa moja utaona kanisa, utakuwa umefika katika huduma ya maombi na maombezi ya Mlima Moria Ministry. Lakini kuna siku za ibada. Siku za ibada ni siku ya Jumatano, Ijumaa pamoja na siku ya Jumapili. Siku ya Jumatano na Ijumaa ni kuanzia majira saa 8 mpaka majira ya saa 11. Lakini siku ya Jumapili kuanzia majira ya saa 6 mpaka majira ya saa 10:30 za jioni. Karibu ndani ya huduma ya Mlima Moria Ministry. Wapo wengi ambao wanafunguliwa na kupokea uponyaji kupitia mtumishi wa Mungu Gideon. Moja kwa moja tunaendelea na kwa siku hii ya leo tunaweza kufahamu madhara ya kutumia chombo cha moto pasipokuwa na usajili. Kwa hiyo zidi kutufuatilia moja kwa moja. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uzidi kuweza kupata taarifa zetu pindi pale zinapojitokeza. Moja kwa moja tuweze kurejea yapi madhara ambayo yanaweza kutokea endapo sasa hujaweza kufanyia chombo chako sajili.
Madhara ni pamoja na kwamba dereva au mmiliki anaweza akashtakiwa na kufikishwa mahakamani. Madhara mengine ni kwamba chombo kile hata kikisababisha ajali na kukimbia, na kuwa ni vigumu zaidi kuweza kukigundua na kukibaini. Na madhara mengine tena ambayo nimezungumzia katika sheria ile ya usalama barabarani, kile kifungu cha 13 kimezungumzia na kusema ya kwamba mahakama ikiona kuna haja ya kufaa, basi inaweza ikataifisha chombo hiki na kuwa mali ya serikali.
Okay, sawa. Kwa nini kitaifishwe kwa chombo cha serikali?
Kinataifishwa kutokana na kwamba ndio maelekezo ya sheria, kutokana na kwamba sheria ile ya usalama barabarani imezungumzia kwamba yeyote anayeendesha chombo cha moto kikiwa hakina usajili atabainika ametenda kosa.
Okay. Ndio. Okay. Ndio.
Na katika adhabu sasa, aidha anaweza akahukumiwa faini au kifungo, au wakati mwingine mahakama ikiona inafaa inaweza ikakitaifisha chombo hiki na chombo hiki kuwa mali ya serikali.
Okay. Na amezungumzia upande mzima kuhusu kwenda mahakamani. Na kwenda mahakamani tunazungumzia ni kwa muda gani nitakuwa nimepata, pengine tumezungumza nani anaonekana sasa hapo, ni mimi mwenye kosa au ni wewe mwenye kosa, lakini pia nitachukua muda gani ile ile mali irudi kwenye mali yangu halafu niendelee na usajili.
Asante sana. Sasa unapofikishwa mahakamani, na pale mahakamani kama umehukumiwa labda kulipa faini, utalipa faini, lakini sasa kulipoko faini chombo chako utarejeshewa.
Ndio.
Kumbuka hapa bado hakijataifishwa.
Okay. Ndio.
Utarejeshewa, lakini kwa masharti ya kwamba chombo kile uende ukakisajili.
Okay.
Na kama ndo kimeweza kufika nchini, nikatoka mfano kimefika bandari ya Tanga pale, nikawa nakuja na chombo cha usafiri mpaka mkoani Kilimanjaro. Nikikamatwa, je, nitaweza kupokea faini pamoja na kutaifishwa au ni kipi ambacho kitaweza kufanyika?
Asante sana. Bado huo utakuwa sio utetezi kwamba eti kwa sababu labda umetoka kuchukua chombo aidha kwenye yadi au bandarini, huo utakuwa kwako sio utetezi. Cha msingi tu ni kwamba sisi tuendelee kusimamia sheria kama namna ambavyo sheria inavyoelekeza. Sheria sisi imetuelekeza tuweze kuwachukulia hatua ikiwemo kuwafikisha mahakamani wale ambao wanaovunja sheria. Kwa hiyo hiyo kwako haitokuwa utetezi wa aina yoyote. Kikubwa ni kwamba sisi tunatimiza yale maelekezo ambayo sheria imetuambia na kutuelekeza.
Sawa, na ni wapi ambapo chombo hicho kinasajiliwa? Ni wapi natakiwa nifike ili nikasajili chombo changu?
Asante sana. Maeneo ambayo unaweza ukasajili chombo cha moto ni kupitia mamlaka ya mapato TRA.
Okay.
Yaani ukishakuwa na hizi nyaraka ukishalipa ushuru wa ile gari, ukishalipa pamoja na malipo mengine, basi utaenda TRA pale utajaza fomu kwa ajili ya kuweza kuomba uweze kusajiliwa chombo chako.
Ndio. Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo yale maombi labda yataambatana na kiasi fulani cha ada. Ukishalipa kile kiasi cha ada, basi baada ya muda fulani utaweza, baada ya siku chache usajili wako wa chombo cha moto utaupata na utaendelea kutumia chombo chako barabarani kikiwa kimesajiliwa.
Okay.
Sawa, na je, ni kwa nini sasa ni muhimu kuweza kusajili chombo cha moto katika nchi yetu ya Tanzania?
Umuhimu ni kwamba kwanza kabisa tutaweza kujua takwimu kwamba tuna vyombo vya moto vya aina gani.
na viko vingapi. Kwanza kabisa ni takwimu. Cha pili kabisa kwamba umuhimu wa kusajili vyombo vya moto, tutakuwa tumetimiza yale matakwa ya sheria ambayo sheria imeelekeza, nao ni muhimu. Umuhimu mwingine ni kwamba tunasajili vyombo vya moto ili vikishakuwa na usajili, hata vikifanya makosa ya uhalifu, iweze kuwa rahisi zaidi kuweza kuvibaini na kuweza kumpata mmiliki kwa ajili ya kuweza kuchukua hatua nyingine za kisheria.
Sawa, na tunazungumzia vyombo vya moto. Je, gharama za pikipiki ama bodaboda ni gharama hiyo hiyo naweza kusajilia gari?
Inategemea sasa, bodaboda gharama yake haiwezi kuwa sawa na usajili wa gari.
Okay. Okay.
Wale nao wanakuwa na ada zao. Kumbuka hili ni kundi la pikipiki na hili ni kundi la magari, hawezi kuwa sawa hata kidogo.
Okay. Ndio. Haiwezi kuwa sawa. Sawa, ipi na je, kuna expire date maybe nimesajili mwaka huu natakiwa nisajili tena ama ukishasajili mara moja ndo milele unakuwa unatumia hivyo hivyo?
Mimi nafikiri ukishasajili gari yako, yani kwa sababu simu itaingia katika mfumo wa database ya usajili, nafikiri ukishasajili ndio umesajili.
Okay. Ndio. Sawa, na je, mfano gari nalitumia mimi nikakuuzia wewe, kuna haja ya kubadilisha usajili ama ni ule ule utaendelea?
Usajili utakaoendelea ni ule ule, ila sasa cha msingi zaidi wewe uliyemuuzia anatakiwa afanye umiliki, tunasema ownership.
Okay.
Afanye umiliki kutoka jina lako kwako wewe aliyekuuzia kuja jina lake.
Sawa, kwa nini nibadilishe umiliki?
Umiliki tunabadilisha kutokana na kwamba kwanza kabisa ni matakwa ya sheria. Sheria imeelekeza ya kwamba yeyote ambaye anamiliki chombo cha moto au yeyote ambaye amenunua chombo cha moto kutoka kwenye umiliki wa mtu mwingine na kile chombo kama mali yake, basi hatakiwi kuacha ule ule umiliki ukaendelea.
Okay. Okay.
Badala yake anatakiwa aweze kubadili katika umiliki wa kwake wa yule ambao ni mmiliki wa chombo kile kwa wakati ule.
Okay. Okay.
Sana vyombo ambavyo vimeweza kusajiliwa vinakuwepo na umuhimu ikiwemo kuweza kutambua wahalifu. Pengine labda gari yangu ikaweza kuibiwa na watu wakaweza kutumia kufanyia uhalifu chombo changu. Sheria itawajibika kwangu au itawajibika kwa nani?
Asante sana. Kwanza unaposema chombo chako kimeibiwa, lazima utoe taarifa kwa mimi chombo changu kimeibiwa.
Okay.
Kwa hiyo unapotoa taarifa kwako inakuwa kama ni utetezi. Kama vile labda umepoteza kadi ya benki, ukaenda kituoni ukatoa taarifa. Kwa hiyo hata pakionekana kwamba labda kuna tukio la uhalifu limetokea, kadi yako ya benki imekutwa sehemu fulani, wewe uko tayari utaonekana ushatoa taarifa. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni taarifa. Ukishatoa taarifa basi inakuwa hiyo haina shida.
Sawa, ni muda gani ambao mpaka usajili unakuwa umeweza kukamilika baada ya kupata chombo chako?
Kwa muda sasa sielewi, kutokana na kwamba inategemea kwamba uko katika mamlaka ya mapato TRA, umekuta kuko katika hali gani.
Okay.
Pengine labda kuna usajili mwingi, kuna watu wengi ambao wametuma maombi ya usajili. Kwa hiyo inategemea na eneo husika kwamba kuna nani gani ya kusajili.
Sawa, napaswa kuruhusiwa kutumia chombo changu cha moto endapo tayari nimefika pale. Maybe sasa hivi kuna shida, mtandao unasumbua, system zinasumbua. Mtaniruhusu niendelee kutumia gari mpaka mitandao iwe sawa?
Hapana, hairuhusiwi.
Hauoni kama mnakwamisha shughuli za watu wengine? Maybe nimenunua gari langu kwa biashara alafu shida sio mimi.
Unajua sisi jeshi la polisi ni wasimamizi wa sheria.
Okay.
Kwa hiyo sisi tunafuata yale ambayo yaliyoainishwa katika sheria kwamba hairuhusiwi yoyote kuendesha chombo cha moto pasipokuwa na usajili. Kwa hiyo si lazima tushitiki katika sheria. Kwa sababu gani? Kile chombo kwa mfano kama hakijasajiliwa basi kipaki.
Okay.
Paki chombo kile, ukishasajili, ukishaweka namba ya usajili ndio utumie.
Sawa, tunashuhudia kuona magari mengi ambayo yanapita barabarani hayajaweza kufanyiwa usajili.
Okay.
Pengine ni elimu au ni ujeuri wa madereva kuweza kuendesha vyombo hivyo?
Asante sana. Mimi nafikiri ni elimu, kwa sababu wako ambao unakuta labda kama wanasikia fahari kuendesha vyombo vya moto vikiwa na chassis number ambavyo havina nini usajili. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni elimu. Mimi nafikiri wengi hawana hii elimu, lakini watambue tu ya kwamba kutokujua sheria sio kinga.
Okay.
Kwa hiyo niwaambie tu ya kwamba wasajili vyombo vyao ili waweze kuendana na maelekezo na matakwa ya sheria.
Sawa, na tunaona sasa hivi unakutana na magari yana majina labda kuna TEH number, alafu kuna jina tu gari limeandikwa maybe Tobias, plate number ile Tobias. Ile imekaaje?
Zile wanaita usajili wa special number. Kwa mfano we labda kama we ni mwamkwe, nataka labda chombo chako kiweze kuwa na jina lako, basi utafika katika mamlaka ya mapato TRA na kuweza kuambia kwamba mimi nataka usajili wa chombo changu, na watafanya hivyo.
Okay. Ndio. Ndio. Okay. Ona gharama zake zipoje? Gharama ni sawa na huyu mwenye plate number ya kawaida?
Sijajua gharama zake zikoje, lakini unapofika pale gharama zake utaambiwa.
Okay, sawa.
Ndio.
Na ninatamani niwe chombo changu cha moto kiwe na hii plate number SSHJ, hiyo ikoje? Ratiba yake au sistimu yake imekaaje?
Hii naona watu wengi sana wamekuwa wakiweka, labda tuzungumzie labda kwa maelekezo ya chama labda. Kwa sababu kuna wengine labda T au SSH 20 30 tumekuwa tukiziona, lakini nafikiri hawa watu ambao wanaofanya hivyo wako baadhi yao labda wanakuja katika ofisi za RTO kwa ajili ya kuomba kuweka vile, lakini kwa sababu unajua sasa hivi tunaelekea katika kipindi cha kampeni cha uchaguzi, wengine wanaweka hivyo tu labda kwa sababu labda wana mahaba labda na chama kile, lakini baada ya hapo labda watatoa.
Okay. Yeah. Mm. Okay. Uchaguzi, ya. Mm. Okay.
Lakini niseme tu ya kwamba zile namba mnazoweka msiweke tu kama kujiwekea holela, ila muweke kwa maelekezo, mpate vibali.
Mm. Okay. Okay, kwa hiyo mimi nikitaka kuweka hiyo SSH natakiwa nimuone nani?
Sasa niseme tu ya kwamba kutaka kuweka hiyo, kwanza usijiwekee kiholela.
Yeah.
Cha msingi zaidi labda ufike katika ofisi za afande RTO pale uweze kueleza dhumuni lako la kuweza kufanya hivyo.
Okay. Okay, kwa hiyo kibali lazima nipate pale.
Ndio.
Okay, sawa. Na zile zinakuwa malipo yake yakoje? Usajili wake?
Sijajua malipo yake yanakuoje, lakini sidhani kama kuna malipo, ila watu wanaweka tu kwa sababu labda wengine labda wanakuwa labda ni watu wa kereketo wa chama fulani.
Yeah, okay.
Ndio.
Sawa, yapi madhara sasa kwa ujumla kwa wale ambao wanatumia? Pengine mimi natumia, sio ujeuri, lakini sijui. Sijui kwamba natakiwa nifanye usajili. Mtu kama
Madhara ni pamoja na kwanza, dereva umiliki anaweza akashtakiwa kwa kosa la kuendesha chombo cha moto ambacho hakina usajili, na mmiliki anaweza akashtakiwa kwa kosa la kuruhusu chombo cha moto kutumika pasipo usajili.
Okay.
Kwa hiyo ni madhara. Madhara mengine ni kwamba utafikishwa mahakamani pale, unaweza ukalipa faini au unaweza ukahukumiwa kifungo ama chombo kile kikataifishwa.
Okay.
Au madhara mengine katika jamii, hiki chombo hata kikihusika katika uhalifu, wanajamii wanakuwa ni vigumu zaidi kuweza kukibaini.
Ndio. Sawa, na nitajua mimi nimenunua gari, tuseme Tobias anauza gari lake nikalinunua. Mimi nitajuaje gari langu limefanyiwa usajili au halijafanyiwa?
Usajili huo unaonekana. Usajili ninayozungumzia ni usajili ule wa plate number.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo gari litaonekana tu pale kama halina namba, kwa sababu mtu hawezi kuuzia gari ambalo halina usajili. Mtu binafsi hawezi kuuzia gari ambalo halina, gari ambalo ni used ambalo halina usajili hawezi kuuzia.
Okay. Okay. Nini maoni yako ama ushauri wako kwa madereva lakini pia kwa wamiliki wa vyombo vya moto?
Asante sana. Sisi kama jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani tunatoa wito kwa wamiliki wa vyombo vya moto kuto kukubali vyombo vyao vikatumiwa pasipokuwa na usajili.
Ndio. Okay.
Na nielekeze na kusema tu ya kwamba haya ni matakwa ya sheria katika sheria ya usalama barabarani sura ya 168 katika kile kifungu cha 13.
Okay. Ndio. Okay.
Kifungu kile kimezungumzia na kuweka katazo ya kwamba hairuhusiwi yeyote kuendesha chombo cha moto pasipokuwa na usajili, na yeyote anayofanya hivyo atabainika ametenda kosa na anaweza akachukuliwa hatua za kisheria ikiwemo kuhukumiwa faini au ama kifungo ama vyote kwa pamoja.
Okay.
Na sheria ile ikaenda mbali zaidi ikasema mahakama ikiona kuna haja ya kufaa inaweza ikataifisha chombo hicho na kukifanya mali ya serikali.
Okay. Sawa, nikushukuru sana kufika hapa katika kutoa elimu, lakini pia tuzidi kutoa elimu kuhusiana na hiki kama ulivyozungumza, masuala ya kutumia chombo cha moto kilichosajiliwa. Kwa hiyo watu waepuke. Tumesikia madhara ni mengi, unaweza kutaifishiwa gari lako, haijalishi umelinunua kwa gharama gani, kwa uchungu gani, umejifunga kwa mangapi ili uweze kulimiliki, lakini linaweza kutaifishwa. Kuna kifungo, lakini pia kuna kwenda mahakamani. Yote hayo ni kwa ajili ya kukuhakikishia usalama wako. Endapo gari lako litatumika, usije ukabainika wewe ni mhalifu, kumbe sio mhalifu. Ni nini chanzo? Hujasajili Chombo chako cha moto. Kwa hiyo usichoke kututazama, usichoke kutufuatilia. Hii ni Gift Online TV na hiyo ilikuwa ni Life Theater, maisha na upasuaji. Kutakia siku njema, kuwa na wakati mwema pia.